Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Ahzab: ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur, ila akhir al-aya. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukitazama ule muundo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ule utendaji wake, utakuta taarifa zote zinapitia kwa Jibril. Halafu yeye Jibril ndiye anaratibu. Na hata ukitazama vizuri mitume iliyopita yote, utakuta kwamba wote walikuwa wanafundishwa na kuelekezwa na kupewa taarifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Jibril. Kwa ujumla tu ukitazama utakuta Jibril ana nafasi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an sehemu tofauti tofauti amemwita kwa jina la Ar-Ruh, yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa. Na akasema tena katika sura Al-Qadri, akasema inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu almalaika waruhu. Wafasiri wengi wamesema ar-ruh huwa anakusudiwa ni Jibril alayhi salam. Kwa ujumla tu chukua kwamba Jibril ni mkubwa katika wale malaika. Katika safari yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Isra na Miraj, naye hii safari ilitawaliwa na huyo Jibril, kwa maana alitumwa na Mwenyezi Mungu. Walikuwa pamoja hapa duniani mpaka walipopanda ngazi kuelekea mbinguni, mbingu ya kwanza mpaka ya saba. Walipofika katika mbingu ya saba, wakakwea wakafika katika mkunazi wa mwisho unaitwa Sidratul Muntaha. Mwenyezi Mungu anaeleza hilo katika Suratul Najmi. Walipofika katika Sidratul Muntaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa maelekezo kwa Jibril kwamba mwambie Muhammad sasa tunaleta lifti maalum, ngazi maalum, apande yeye peke yake aje juu. Jibril anaachwa hapo. Kazi ile wakati inafanywa, Mtume akasema, Jibril, toka mwanzo tulikuwa pamoja, hapa unaniacha. Asema, mimi sijawahi kwenda huko, wewe nenda, umeitwa wewe tu huko, na ukubwa wangu na vile unavyoniona, lakini huko mimi sijakwenda, nenda wewe. Mtume akaingia katika ile lift, ikampandisha, wanachuoni wanasema takriban mara tatu, mpaka akafika sehemu inaitwa Mustawa. Hapo kwenye Mustawa hapo ndio tunaweza tukasema kwa lugha nzuri ni kama ikulu kubwa kabisa. Mtume aliona vitu vingi sana, aliona vitu vingi sana hapo, akasikia aliyoyasikia. Sasa hapa mawasiliano yakawa hivi. Kule mwanzo ilikuwa Jibril ndo anamuelekeza hili jambo fulani, hili jambo fulani. Sasa pale alipofika hapo akawa akiona kitu anauliza tu, sasa hii ndio nini jamaa? Halafu sauti inatoka inasema hiki ni kitu fulani, hiki ni kitu fulani. Sasa Mtume Muhammad akafika katika sehemu kwa mbali anatazama, akamuona mtu, waraa rajulan mughiban fi nuri al-arsh, akamuona mtu amezama katika nuru ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anastarehe kule. Mtume akauliza, man hadha amalakun, jamani huyu ni malaika? Kila akajibiwa, akaambiwa la, hapana. Akauliza tena, anabiyun, je mtume? Akaambiwa la.
Kwa sababu kawaida neema ile aliyoipata mtu yule kwa pale alipowekwa kwa nafasi ile, lazima uelewe, sio peponi huko. Peponi Mtume kashaacha huko kwenye mbingu ya saba, ndipo alipoona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pepo. Yani huko ni nje ya mbingu ya saba. Akamwambia basi nani huyu amepata fadhila kubwa na utukufu mkubwa huku alipo? Jibu likatoka, akaambiwa hadha rajulun, huyu ni mtu min ummatika, katika umma wako. Kana fi dunya, alikuwa ulimwenguni maisha yake, lisanuhu ratbun bidhikrillah, ulimi wake umekuwa una majimaji tepetepe kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Kule kumdhukuru Mwenyezi Mungu tu, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha, zile dhikri ndio zilizomfanya huyu mtu akafika katika martaba haya. Mtume akastaajabu sana. Mtihani tuliokuwa nao sasa hivi, dhikri, ukifanya dhikri unaonekana mshamba. Yaani ukionekana una dhikri dhikri hivyo, hata wazimu kashaanza huyu. Kwa sababu na tasbihi yake ukimwona anapita nini? Lakini tazama nafasi aliyoipata huyu mtu, anajibiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa huyu ni mtu katika umma wako, alikuwa ulimwenguni lisanuhu ratbun bidhikrillah, na lugha iliyotumika ratbun, ratbu kwa maana yani majimaji yenye rutuba, ulimi wake una rutuba kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Na walipita watu huko nyuma, ilifika mahala mpaka wakienda chooni inabidi waweke matambaa kwa ajili ya kuzuia, kwa sababu mtu namna alivyokuwa ni rahisi kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati anamtaja Mwenyezi Mungu mpaka chooni anaweza ikamtoka, basi anaweka hadi vitu. Tujitahidi kadiri ya uwezo. Dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muhimu. Soma katika Suratul Ahzab, rudi katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anasema fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun, nitajeni nitakutajeni. Ukenda katika hadithi katika Sahihu Muslim na katika Sahihu al-Bukhari utakuta Mwenyezi Mungu anasema yoyote atakayenitaja mimi katika sehemu iliyokuwa dhalili, mimi nitamtaja katika sehemu iliyokuwa tukufu. Unadhani ni wapi? Dhikri. Ikipatikana nafasi unatia, unasema, unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akasema tena katika Suratul Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu sana. Kathira, lazima uelewe kathira inategemea na wewe unapawa kiasi gani. Kuna mwingine anaweza kumtaja Mwenyezi Mungu ile dhikran kathira mara 70 kwa siku. Mwingine anaweza kufanya mara 70,000, mwingine anaweza kufanya zaidi ya hapo. Ni namna wewe mwenyewe tu, namna utakavyokuwa unakazana katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Udhkurullaha dhikran kathira. Nini faida ya dhikri? Faida ya dhikri ni kitu gani? Tumesema katika darasa za nyuma nyingi sana huko, tulieleza kwamba mwanadamu ni mambo kuu manne: ni roho, mwili huu tunauona, nafsi pamoja na akili. Vitu hivi vinne vikikamilika ndio anapatikana nani? Mwanadamu. Sasa wanachuoni wanasema kila kitu katika hivi vinne kina chakula chake. Mwili huu wa kawaida ukiumwa lazima umkute daktari akutibu, apime, ajue una matatizo gani. Akili dawa yake ama tiba yake, chakula chake ni elimu. Lakini roho chakula chake ni adhikr, ni kumtaja Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani sana, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata wanachuoni wanaposema kwamba wakitafsiri katika Suratun Nas, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas. Wafasiri wametafsiri alladhi yuwaswisu fi suduri nas, kwa maana yule jini ama shetani huwa anamtia wasiwasi mwanadamu kupitia kwenye roho yake, kwenye moyo wake. Sasa wanasema wanachuoni, kuzuia hiyo ili asiweze kupenya mlango wa kupenya shetani, hakuna njia nyingine zaidi ya dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusoma Qur'ani, kufanya ibada na kadhalika, ndiyo kinga ya kumzuia ibilisi asiweze kukucontrol. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minadh-dhakirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذاكرين، اللهم اجعلنا من الذاكرين، اللهم اجعلنا من الذاكرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.